Uchebe kwema?
Mimi niko njema.
Furaha nzito.
Ah, feel the vibe kama kawaida na Yanga yetu. Ala, hii ndio Yanga ya asali, ya sukari, ya bahari iliyojaa vitu vizuri. Unajua bahari haikai na vitu vichafu. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaisubiri watu wote. Wote msimu huu tulikuwa tunaisubiri Yanga ambayo inafunga magoli ya kutosha. Umenielewa? Tulikuwa tumeanza msimu watu wakasema usajili gani huu? Mambo gani haya?
Mambo gani?
Engineer Hersi amefunika nini? Haya majibu yake mmeyaona. Hatujacheza na walimamiwa. Tumecheza na timu ya jeshi. Yaani hapo makruta wamelala. Wanajeshi wenye vibali vya kulinda mpaka ya nchi wapo. Tumecheza nao. Hao si wa mipakani bwana?
Mipakani.
Au tumewakosea? Wanajeshi wa mipakani leo tulikuwa nao hapo. Wamelambwa ngapi?
Chuma sita.
Sita. Wamelambwa sita. Nani mwenye wasiwasi na kiwango cha Yanga?
Bwana, wachezaji wapi umewaona? Maneno yalikuwa mengi kwa wachezaji.
Hebu unajua huu ndio usajili mpya unalipa. Yaani mapema dakika 45. Dakika 45. Umenielewa? Hata dakika 45 zenyewe hazijafika. Kwa Depu na nani? Mmemwona Depu? Mmemwona?
Nimeona Depu, nimeona Allan Okello.
Tulia, Allan Okello ameanza na kikosi. Twende Depu kipindi cha pili. Kuna mtu alikuwa anamgusa, mabeki alikuwa anagusa hawa jeshi. Hawa wanajeshi mazoezi nyumbani. Umenielewa? Haya tunaleteana hizi timu za mtaani. Mazoezi mpaka ipigiwe filimbi. Hawa mazoezi ni wajibu wao. Ndio sehemu yao, ndio lishe yao, ndio maisha yao. Umenielewa? Leo wamekutana na moto wa Depu, wanajiuliza. Kwanza mimi niseme Di Maria huyu, Depu huyu ndio Di Maria mwenyewe tuliokuwa tunamsema huko nje. Yule wa England si Di Maria wa England? Sio alikuwa anakichafua kule? Anauwasha moto kweli kweli. Haya tunaye Bongo sasa. Na jezi yake namba 40 na kichafua.
Bana, baada ya matokeo ya jana ndugu zenu leo na nyinyi walitamani kupata kile ambacho walikipata jana, lakini imekuwa sivyo bahati.
Ni nani ambaye matokeo ya jana unazungumza? Maana jana Simba walikuwa wawili.
Simba.
Umenielewa? Simba wa Senegal, umenielewa? Watalanga yule.
Simba Sports, Simba Sports wekundu wa Msimbazi.
Na Wateranga. Na ambao wanapatikana Msimbazi pale Kariakoo. Wauza protector. Wauza protector.
Dua zilikuwa nyingi.
Ngoja. Ila ndio Albadili yenyewe waliokuwa naiomba. Imeanza kufanya kazi. Waambieni na bado. Umenielewa? Waongeze dua za Albadili. Hapo bado haijaanza kufanya kazi pasavyo. Kile cha jana wamesale. Mimi bado ila Albadili inatakiwa itoe kabisa. Simba nafungwa 3, 4, 5.
Lakini afisa habari wao amesema kwamba kuishabikia Simba ni inahitaji uwe na moyo mgumu.
Ni kweli. Unajua kuna wakati mimi hapa naomba nizungumze. Kwa sasa hivi ilipofikia Simba, hatua ya Simba ilipofikia, mimi nafikiri tusianze kuicheka. Umeelewa? Sasa hivi tusianze kuicheka Simba. Yaani kionekana unaanza kuicheka Simba kwa hali ambayo unaipitia, unakuwa unatafuta dhambi, na dhambi yake hakuna mchungaji wala shehe anaweza kuitoa. Umenielewa? Kwa sababu gani tunazungumza wakati hawa mashabiki wa Simba ni dada zetu, kaka zetu, mama zetu, baba zetu. Umenielewa? Sasa hivi wakati wanaopitia, hebu imagine ndio unamwona baba yako anataabika. Hebu vuta picha, huyo ndo mama yako. Vuta picha ndo dada yako. Vuta picha ndo kaka yako.
Inahitaji kuonewa huruma.
Alafu ndo unamcheka.
No.
Yaani sasa hivi ukiwa unamcheka Simba kwa matokeo anayopata, ni sawa unafanya yani unanyanyapaa. Yaani unaweza ukapewa hata kesi. Umenielewa?
Kwa hali alikuwa
Hali walionayo Simba ni mbaya. Hapa tusizungumze unafiki. Kwa hiyo mimi sasa hivi Uchebe Yanga naweka hadharani kabisa. Sitasimama kuicheka Simba kwa matokeo yake yoyote yale yatakayotokea. Kwa sababu hiyo dhambi itakayonikuta hakuna shehe wala padre atakayesimama kuitakatisha, yaani kuiondoa kwamba Uchebe ulimcheka Simba kwa matokeo haya basi na kusaidia kukusafisha uende mbinguni kwa hapa sasa hivi tufunge mjadala. Simba sasa hivi sio kuicheka, ni hali ambayo walionayo, kila mtu anajua mwenzetu ni mlemavu.
Lakini wao walikuwa wanawacheka wakati mpaka mnatembeza bakuli Uchebe.
Ndio sasa Yanga ya bakuli ndio hii imegeuka ya Yanga ya asali na nini na sukari.
Wewe ukitaka muda wote unalamba. Sasa hivi uanze kumcheka Simba. Kwa mfano Simba sasa hivi msimu wa 4, msimu minne mfululizo amekosa ubingwa. Tunaenda msimu wa 5 anakosa ubingwa. Umenielewa? Ndani yake unaambiwa usajili mbovu. Ndani yake unaambiwa baba,
Msimu wa 5 si bado? Na bado mna timu na bado mna mechi naye.
kwa Yanga hii ambayo inashinda goli 6 unasema Simba anakuwa bingwa. Nakuuliza wewe, yani Yanga hii ya goli 6 sasa hivi unaanza kuweka Simba anashinda anapata ubingwa hapo. Haya, dirisha la usajili lipi ambalo linaendelea? Ambayo utasema labda Simba anaweza kaboresha na kaja kuleta ushindani. Dirisha dogo wamepewa nafasi, wanaenda kumchukua mchezaji. Washukuru Singida nayo. Haya, tufanye hivi. Yanga tulienda bure kwenye mechi ya kimataifa. Au vipi? Tulienda bure kwenye mechi ya nini? Bure yetu imetulipa, imetuletea Depu. Bure yetu imetulipa, imetuletea Okelo. Bure yetu imetulipa, imetuletea nani? Damalo. Haya, wao walikuwa naenda mechi, wanalipa viingilio, ndio apewe mchezaji bure? Nakuuliza. Wao walikuwa wanalipa viingilio uwanjani mechi zao zote, ndio wapewe mchezaji bure kutoka Singida? Unaona hoja hiyo, sijui unanielewa? Si umenielewa? Haya, kweli leo hii timu ya 5 kwa ubora barani Afrika unategemea vya bure. Vya bure vinaua, vina mateso.
Na kutoka hapa kimataifa kaka.
Baba, mimi wanacheza tarehe 20 ngapi? 24. 24 wanacheza. Si bora hiyo siku ili mimi nisiingie kwenye dhama ya kwenye dhambi. Mimi nisiingie nimeikataa. Nisiingie kwenye dhambi. Mimi hiyo siku nitakuwa busy na shughuli zangu. Nitakuwa busy na biashara zangu. Na naomba wanayanga tuwe busy na biashara na vyombo vya habari. Naomba msituhoji kuhusu mechi ya Simba tarehe 24 kwa sababu itakuwa ni msiba mwingine wa taifa. Umenielewa? Yaani leo hii tunavyozungumza, Yanga anapigania kufanya vizuri kimataifa. Singida anapigania kufanya vizuri kimataifa. Azam hali kadhalika. Hafu aliyekuwa anasema yeye ndo ameonyesha njia mwapi kwa kupita ili tufanye vizuri kimataifa, ndo huyo anarudi nyuma. Timu ya taifa yenyewe sasa hivi inapambana, tunatolewa kwa figisu, wote tunakubali. Na jana tunaungana kwenye maombi na dua kwamba huyu adui yetu asiwe bingwa. Umenielewa? Hafu yeye ndo anarudi kabisa, ndo unajiuliza huyu ni Simba wa wapi? Simba sasa hivi aliyebaki yule aliyechukua AFCON jana, yule ndio Simba. Yule sasa anaitwa nani? Teranga Lion. Au nakosea? Simba wa Teranga. Yule ndio aliyebaki, ndio Simba tunayemjua. Kuna Simba gani mwingine tunayemjua sisi? Kuna Simba gani mwingine? Uanze kutufananisha mtu wa sale useme ni Simba naye. Simba sasa hivi hana madhara. Bora ukutane na nyuki wa mashineni anaweza akakujeruhi kuliko Simba. Umenielewa?
Tusubiri na kuona Uchebe.
Bro, mimi nakwambia hii namaliza na naweka huu mjadala usiendelee tena. Leo hii ukiona hapa unaiona Simba, hapa unaiona panya. Baba, ogopa sana panya, huyo ana madhara ndani ya nyumba yako. Panya anaweza akaharibu mazao, anaweza karibu nguo pamba zako, umenielewa? Lakini Simba huyu hapa, haki ya Mungu hivi hakufanyi chochote. Hana madhara yoyote. Hata kunguruma hajui. Sote mliona jana. Tena wale sio wanajeshi. Angekutana na wanajeshi. Haya ndo anakuja kukutana na moto wa kina Damalo. Anakuja kukutana na moto wa kina Depu. Wakina Damalo, nani? Hapa wakina Allan Okello. Wakina Pacome haya ndio sasa hivi wanajichezea hizi mechi za ligi kama mazoezi tu. Ndio nakuja kukutana nayo. Tukiwabamiza sita mseme wameuza mechi wachezaji.
Ni jambo la kusubiri na kuona. Nikushukuru sana Uchebe.
Tukutane msimu unavyoisha.